نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الإمام رحمة الله تعالى عليه في نقل عن تاريخ يدفن تحت أسوار القسطنطينية خالد ابن زيد النجاري. Leo insha Allah tunasoma historia na sira ya bwana Abu Ayyub al-Ansari, ambaye Abu Ayyub al-Ansari jina lake ni Khalid ibn Zaidi an-Najjari radhiyallahu ta'ala anhu. يقول الإمام رحمة الله يدفن تحت أسوار القسطنطينية. Anazikwa sahaba huyu chini ya ngome za Qistantini. Hadha sahabiyu aljalilu yud'a Khalid ibn Zaid ibn Kulayb. Sahaba huyu mtukufu anaitwa Khalid ibn Zaid ibn Kulayb min Bani Najari, katika kabila la Najari. Amma kuniyatuhu fa Abu Ayyub, kunia yake ni Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Wa amma nisbatuhu fa ila al-Ansari, ama nisba yake huyu ni Ansari, na tukisema Ansari maana yake ni mwenyeji wa Madina, ni wenyeji wa Madina katika watu waliompokea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na muhajir ni wale ambao wamehama Madina au sehemu nyingine, wamehama Maka au sehemu nyingine kuelekea Madina kwa nia ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama al-Ansar ni wenyeji hawa ambao wamewanusuru na kuwasaidia na kuwapokea ndugu zao wahamiaji. Waman minna, na nani katika sisi maashara almuslimin, enyi Waislamu, la yaarifu Aba Ayyub al-Ansar? Ni swali hili linaelekezwa kwetu na Sheikh Rafat al-Basha rahmatullahi ta'ala alayhi, kwamba nani katika sisi ambaye hamjui Aba Ayyub al-Ansari? Jawabu ni wengi hatumfahamu Abu Ayyub al-Ansari, Allahumma illa isman, isipokuwa jina tumengine mathalan. Faqad rafa'a Allahu fil khafiqaini, kwa hakika Mola Jalla wa Ala amenyanyua, rafa'a, amenyanyua fil khafiqaini, katika pembe mbili. Khafiqaini ni mashariq na maghrib. Allah subhanahu wa ta'ala rafa'a dhikrahu, amenyanyua utaji wake. Anatajwa Abu Ayyub mashriq na anatajwa maghrib. Wa a'la fil anami, na akatukuza kwa viumbe, yani Aba Ayyub a'la, Allah tabaraka wa ta'ala alimnyanyua na kumtukuza fil anam, kwa viumbe, qadrahu, nafasi yake. Kwa hivyo nafasi yake Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza, yani a'la darajata, amenyanyua daraja ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu hina ikhtara baitahu. Tena Mola amechagua nafasi yake na kuitukuza qadar ya Abu Ayyub hina ikhtara baitahu, wakati Allahu alipoichagua nyumba ya Abu Ayyub min duni buyuti almuslimin, badala ya nyumba nyingine za Waislamu jamia wote, alichagua Allahu nyumba ya Abu Ayyub liyanzila fihi nabiyu, ili afikie bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nyumba yake kama ikachaguliwa, akafika Mtume sallallahu alayhi wa sallam akaishi mule. Liyanzila fihi nabiyul karim Ili akae na kufikia Bwana Mtume mtukufu, lamma halla fil madinati, wakati alipofika pale Madina, muhajiran, akiwa ni muhajir. Wa hasbuhu, na ilimtosha Abu Ayyubu jambo hili. Wa hasbuhu, na lilimtosha Abu Ayyubu bidhalika, jambo hilo la kuingia nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukaa, lilimtosha fakhra, kuwa ni fahari kwake. Yani akitaka kujifakharisha basi alikuwa anajiona kwamba ni mbora, hata nyumba yake imechaguliwa min fawqi sab'a samawati. Na tumesema hivyo kwa sababu ngamia, Mtume alisema da'uhu, mwacheni, da'uha fa innaha ma'mura, mwacheni huyu ameamrishwa, na akasimama kisha akaborok katika uwanja huu wa Abu Ayyub al-Ansari. Qala al-Imam rahmatullah, walinuzuli rasuli, na kuteremka kwa Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi fi baiti Abi Ayyub, katika nyumba ya Abi Ayyub, qisatun, ni kisa kikubwa kabisa ambayo yahlu tardaduha, kinapendeza kukirejea, kukisoma kinapendeza kisa hichi. Yahlu min halwa, kinapendeza kukisoma, lakini wayaladhu takraruha, na kinaleta ladha kukirejea, kila unapokirejea kinazidi kuleta ladha. Kwa hivyo namna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika kwa Abu Ayyub, basi kisa hichi kinapendeza kukisikia na kina ladha wakati wa kukirejea rejea. Qala dhalika anna an-nabiyya, hivyo ni kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hina balagha almadinata, wakati alipofika Madina, talaqatuhu afidatu ahliha, zilimpokea nyoyo za watu wa Madina. Afida, nyoyo za watu wa Madina zilimpokea kwa bashasha na furaha na upendo, wakampenda sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Biakrami, tena zilimpokea biakrami, kwa heshima zaidi, ma yutalaqa bihi wafidun, kuliko zinavyopokelewa ujumbe mwingine. Yani zaidi ya zinavyopokelewa ujumbe mwingine, alipokelewa zaidi na zaidi kuliko inavyopokelewa wafid, ujumbe mwingine. Ajib. Watatalla'at ilayhi uyunuhum, na zikamkodolea macho, tatalla'at, zikamwangalia. Watatalla'at ilayhi, na zikaangalia kwa Bwana Mtume, uyunuhum, macho zao, yani macho yao yakamwangalia Bwana Mtume, yani kumlinda na kumhifadhi. Tabuthuhu shauqa, zikawa zinatoa bashasha, alhabibi, ya kipenzi, ila habibihi, kwa kipenzi chake. Kwa hivyo walimtizama Bwana Mtume kwa mtazamo wa bashasha na kumpenda kama mtu anavyompenda kipenzi chake. Wafatahu lahu qulubahum, na wakamfungulia Bwana Mtume nyoyo zao, kwamba wako sawa kabisa, nyoyo zao ni saliha kwao. Na hichi ndicho walichokiahidi watu wa Madina kwa Abbas ibn Abdul Muttalib. Wakati Mtume anachukuliwa, alimuita Abbasi kuja kuangalia wanaomchukua ni nani, na kama kuna masharti na mawazo atoe Abbasi. Abbasi alichoambia watu wa Madina, nyinyi mnamchukua kama vipi? Tunamchukua tuwe naye nani nani? Akamwambia, mko tayari kukosa watoto wenu? Naam. Mko tayari kukosa wake zenu, baba zenu, mama zenu na hata roho zenu? Akamwambia tuko tayari kukosa chochote, lakini yeye tumlinde. Basi Abbasi akamwambia hamna tatizo. Akamwambia Rasulullah, si unaweza kwenda? Kama hamwezi hivyo, basi sisi tuna uwezo wa kumlinda hapa. Msione tunamsema tunafanya, lakini huyu anakwao. Anakwao, sije ukamgusa kwa baya. Na hii ni mambo ya kawaida, hata sisi tunazo tabia hizo. Hata sisi tunazo tabia hizo. Usije ukamwona mtu kwao anafukuzwa, anatupwa, anachenjebuliwa, anapigwa, hashirikishwi katika jambo lolote, amesuswa, alafu ukaja ukampiga, utafungwa. Wenyewe watakuja juu siku hiyo hiyo. Huyu hana wenyewe, kila mmoja ana wenyewe hapa. Hata ukimwona anatanga huko apewe chakula afanye, lakini usije ukampiga. Ukimpiga tu wenyewe watakuja. Hadha mithla. Sasa na watu wa Makka walikuwa hawampendi Mtume, wanamsema sana, wanamsumbua, lakini usije ukamgusa. Ukimgusa watatoka wenyewe. Kwa hivyo Abbasi akamwambia, sisi hajatushinda huyu kukaa naye, Wala kumlea, tunaye na tunamhifadhi. Watu watasema huko huko, lakini hawamtii mkono huyo, huyu hawamgusi. Na ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupigwa Makka. Mtume alikuja akapigwa Taif, akapigwa na Madina katika vita vya Uhud, lakini Makka abadan, kwa sababu pana watu wanamwangalia, ukimgusa tu umechafua hali ya hewa, hapa kaliki tena. Taib, qala, basi anasema al-Imam, wafatahu lahu qulubahum, watu wa Madina wakamfungulia nyoyo zao, wakamuamini Mtume na Mtume akawaamini watu wa Madina. Liyahulla minha fi suwaida, ili bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aamini kwa utulivu kabisa. Suwaida ni a'maq, angie katika nyoyo zao wapate kumkinai na yeye awakinai. Aswaida yani fi a'maqi alqulub, awe ndani, azame katika moyo kabisa. Wa ashra'u, na wakamfungulia watu wa Madina bwana Mtume, lahu bwana Mtume abwaba buyutihim, wakawa wako tayari kumfungulia milango ya nyumba yao, angie nyumba atakayo akae, ruhusa. Wa shara'u lahu abwaba buyutihim, na wakamfungulia milango ya nyumba zao, liyanzila fiha, ili bwana Mtume afikie na kukaa aazza manzili, nyumba yoyote anayoipenda tukufu, ni ya kupendeza yoyote, ana ruhusa ya kusema nataka niishi hapa, basi atakaa. Lakini rasula, lakini bwana Mtume mwenyewe salawatullahi wasalamu alayhi, qadha fi Quba, kwanza alibakia katika Quba, alibakia Quba min dawahi almadina, katika pembezoni mwa Madina, ayaman arbaa, siku nne takriban. Bana khilalaha, alijenga ndani ya siku nne hizo masjidahu, msikiti wake. Akajenga msikiti wake, alladhi, ndo msikiti ambao huwa awwalu masjidin, ndo msikiti wa kwanza usisa ala taqwa, ulioasisiwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Akajenga masjidi Quba. Thumma kharaja minha rakiban naqata, kisha bwana Mtume akatoka akiwa amepanda ngamia wake kuelekea Madina ndani sasa. Fawaqafa sadatu Yathriba, wakasimama watukufu wa Madina. Kabla hapo Madina ilikuwa inajulikana Yathriba. Na Yathriba ni homa ambayo ilikuwa inawapata sana wanaoingia Madina, ni mara chache mtu kuponyeka kaita Yathrib. Basi wakasimama, waqafa sadatu Yathriba, wakasimama wale wakubwa wa Yathrib wa Madina, fi tariqiha, katika njia za Madina. Kullin yuridu an yadhfara, na kila mmoja katika watukufu hawa anataka na yeye apate bisharafi nuzuli rasulillah, utukufu wa kuteremka bwana Mtume fi baitihi, nyumbani kwake. Kwa hivyo wakubwa wote kila mmoja akakaa njiani anamsubiri Mtume aingie kwake, waliokuwa na nyumba za njiani njiani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akaingia. Qala al-Imamu rahmatullah, wa kanu ya'taridhuna an-naqa, na wakawa wanampitisha, yani wanajipitisha kwa ngamia, yani wanampitisha yule ngamia, yani wanamuita ngamia. Wa kanu ya'taridhuna an-naqata sayyida ithra sayyidi, na walikuwa wanamfuata yule ngamia na kujipitisha bwana baada ya bwana mwingine. Kwa hivyo anakuja wa kwanza, wa pili, kila mmoja anataka nyumbani kwake aingie yule ngamia, huenda pengine yakanchagua yeye. Wayakuluna, na huku wanamwambia bwana Mtume na ngamia wake, aqim indana ya Rasulullah, simama hapa hapa nyumbani petu sisi. Aqim indana, simama hapa, kaa na sisi. Aqim indana ya Rasulullah, kaa na sisi ewe mjumbe wa Allah. Kila nyumbani anayopita pana mkubwa anamwambia hivyo, pana mwenye nyumba mwenyeji anamkaribisha Mtume alayhi salatu wa azki taslim. Aqim indana ya Rasulullah fil adadi, kaa pamoja nasi kwa idadi. Fil adadi, kwa idadi ya watu, sisi tuko wengi kabila letu. Wal udadi, na kwa maandalizi, kabila letu sisi limejiandaa. Wal man'ati, na kwa ulinzi, sisi tuko vizuri kwa ulinzi.
Kwa hivyo kila kabila au kila mkubwa akawa anamkaribisha Mtume kwa maneno hayo kwamba njoo uteremke katika kabila langu mimi. Kabila langu mimi ndio lina watu wengi, lina watu waliojiandaa na pia lina watu ambao wanaweza kupambana. Usiende kabila jingine. Na akiingia kwingine anaambiwa vile vile, akiingia sehemu nyingine watu wanamuitia kwa lugha hiyo hiyo. Qala fayaqulu lahum, Mtume akawa anawaambia da'uha, muacheni huyu ngamia kwanza, fa innaha ma'mura, kwa sababu ameamrishwa kwenda kwake, mimi nafuata tu. Akifika sehemu ya kuishi atakaa mwenyewe ngamia. Da'uha fa innaha ma'mura, muacheni kwa sababu ameamrishwa. Akifika sehemu ya kukaa basi atakaa, na nitakwambieni kwamba hii ndiyo sehemu ya kukaa. Qala al-Imamu rahmatullah, watadhallu an-naqatu, na akaendelea ngamia wetu, tamdhi, anatembea, ila ghayatiha, mpaka mwisho, tatba'uha al-uyunu, macho yanamuangalia, yanamfuata. Kwa hivyo ngamia anakwenda ila ghayatiha, mpaka katika lengo lake, sehemu yake yaliyokusudia. Waluyunu tatba'uha, na watu wanamfuata. Watu wako nyuma nyuma, atakwenda wapi huyu? Atafika kwa nani? Kila mmoja anamshuku mwingine. Watahufu biha alqulub, na nyoyo zinamzingilika, nyoyo zinampenda, zinamzingilika. Ngamia anakwenda wapi? Zinamfuata. Kwenda wapi ngamia? Atasimama wapi ngamia? Atasimama wapi? Fa idha tahamaki basi, afwan, fa idha jazat manzila, yule ngamia anapopita kwenye nyumba fulani sasa akiingia kwenye uwanja wa nyumba moja, watu wasema itakuwa anatulia katika nyumba hii. Idha jazat, anapokata kwenye nyumba, fa idha jazat manzila, anapopita kwenye nyumba moja, hazina ahluhu, watu wa nyumba ile wanapata huzuni. Bahati ilikuwa yetu, lakini si riziki. Inapita, watu wanahuzunika. Wa asabahumul ya'su, na wanapatwa na kukata tamaa, kwamba huenda sisi labda tuna tatizo. Wanakata tamaa na wanajishuku. Lakini yeye nyumba yake iliyopitwa ana huzuni na kukata tamaa, nyumba inayofuata yeye anafurahi, asema ametoka pale anakuja kwangu. Ndivyo maisha yalivyo hadi leo. Kwa hivyo wakati mwenye nyumba hii anakata tamaa, bainama, wakati ambao yushriqul amalu, yanaingia matumaini, fi nufusi man yalihim, katika nafsi za wale wanaofuata mbele. Kwa hivyo akiondoka kwako sio tunafurahi, huenda akaja kijijini petu, huenda akafika nyumbani kwangu. Akipita nyumbani kwangu fulani anafurahi, mimi nahuzunika. Akipita kwake hivyo hivyo, ikawa hali ndio hiyo hiyo. Yaqulu al-Imamu rahmatullahi ta'ala alayhi, wama zalat an-naqatu, na hakuacha ngamia wetu, ala haliha hadhihi, katika hali yake hii ya kutembea na kutafuta sehemu ya kuishi. Wannasu yamdhuna fi ithriha, na watu wanatembea nyuma yake, haendi pekee, ngamia anakwenda na Mtume Abubakar radhiallahu ta'ala anhuma, basi na watu wanatembea ithraha, yani nyuma yake, watu wanamfuata ngamia. Qala wa hum yatalahafuna shauqan limaarifati saidati almahdhudhi, na wao yatalahafuna, wanamhuzunikia, yani wanamtafuta, yatalahafuna shauqan, wanahuzunika kwa mapenzi, limaarifati saida, kwa kumjua, limaarifati saidi almahdhudhi, kwa kumjua yule bwana mtukufu. Hatta balaghati sahata khala amama baiti Abi Ayyub, mpaka ngamia anatembea akafika katika uwanja khala mkubwa mtupu, uwanja mweupe khala, akafika katika khala, katika uwanja mweupe, amama baiti Abi Ayyub al-Ansari, mbele ya nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari ambayo ni uwanja wake. Wa barakati fiha, ngamia akainama hapo. Na uwanja au sehemu hii ilikuwa ni sehemu ya mayatima kama historia inavyoonyesha. Aba Ayubu ilikuwa ni jirani yake tu, ni kiwanja kilikuwa chi aitam fulani. Bas barakat, akainama ngamia sehemu hiyo, barakat fiha, lakini rasula, lakini bwana mtume alayhi salatu wa azka taslim, lam yanzil anha, hakuteremka. Ngamia ameanguka, lakini bwana mtume hakuteremka, akabakia kwenye mgongo vile vile, anamwangalia, je, shafika au bado?
Falamma fama labithat, haikupita muda, an wathabat, akanyanyuka ngamia. Wathabat, akanyanyuka ngamia. Wantalaqat tamshi, na akaendelea anatembea, akaanza kutembea tena. Warasulu, na bwana mtume, murkhi laha zimamaha, amemwachia kamba yake, hamzuii. Murkh. Walailu kamauji albahri arkha sudulahu. Mmoja katika washairi alikuwa anapiga mfano ya usiku na maji, anasema wa mauj walaili, afwan, walailun, anasema na usiku, walailun kamauji albahri, na usiku ni sawa na maji ya bahari. Arkha sudulahu, usiku unapoangusha pazia lake, yani usiku unapoingia usiku, basi ni sawa sawa na baharini, huo ni kitu. Ala kuli hal, arkha yani ni kukiachia kitu, arkha. Wanabiyu alayhi salatu wasalam wa rasulu, na bwana mtume, murkhi laha, amemwachia yule ngamia zimama kamba yake aende mwenyewe, asije akaonekana labda alikuwa anamuongoza kwa kamba la. Arkha sudulahu zimamahu, akamwachia kamba yake. Thumma ma labithat, kisha ngamia hakuchukua muda mkubwa, an adati, akarejea tena, hakuenda mbele. Adat, akarejea, adrajaha, nyuma yake. Watarakat wabarakat, na akainama tena, fi mabrakiha alawwal, pale alipoanguka mwanzo akainama tena pale pale ngamia mara ya pili. Hapo Abu Ayyubu akaona, bahati ni yangu leo, leo bahati ni yangu mara ya pili hiyo, sisubiri nikaombwa. Qala al-Imamu rahmatullahi inda dhalika, wakati huo kuona tu mara ya pili ngamia ameinama, basi ghamaratil farhatu, ilijaa furaha, fuada Abi Ayyub al-Ansari, ndani ya kifua cha Abu Ayyub al-Ansari. Ghamarat inda dhalika, wakati huo ghamaratil farhatu, ilimiminika furaha, fuada Abi Ayyub, ndani ya kifua cha Abi Ayyub al-Ansari. Wabadara, na Aba Ayyub akaharakisha, badara, akakimbilia ila Rasulillahi, kwa bwana mtume salawatullahi wasalamu alayhi, yurahibuhu bihi, akaanza kumkaribisha, karibu sana, hapa ndo nyumbani petu, kadha kadha, yurahibu bihi, anamkaribisha sana. Wa hamala mataahu, kisha Abu Ayyub akachukua mizigo ya bwana mtume baina yadayhi, mbele yake anamwangalia, akabeba mizigo akaingiza nyumbani mwake. Wakaannama, na kama kwamba Abu Ayyubu siku hiyo yahmilu kunuza dunia, alijiona kama anabeba mali ya ulimwengu mzima, zile furaha zake alizokuwa nazo. Na naam, ni mgeni lakini mgeni muhimu, yani nyumba yako ndo ya kwanza mtume anayeingia, ni fahari kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khali bali nabi, acha mtume kwa maisha yetu ya leo. Basi wapo watu wakiingia nyumbani kwako lazima siku hiyo ulale na furaha. Kweli amekuja nyumbani kwako? Kuja kwa. Basi mtu wa kawaida wale. Watu tu wa kawaida, fama balu nabii. Je, mtume ambaye anakwenda kwa mielekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kisiri kama kwamba Mola Jalla wa Ala anamjua Aba Ayub usafi alionao na kheri alizonazo na utu alionao. Kwa nini Mola amemchagua mtume kufika nyumbani kwa Abu Ayyub? Ndicho kilichomtia furaha. Usiangalie kwamba mtume amefika tu, la, angalia Mola Jalla wa Ala ndiye anayemtuma mtume aende kule, na Mola Jalla wa Ala hamweki mtume wake sehemu ya shubha na sehemu ya shak na sehemu ya balbala. Allahu tabaraka wa taala anamweka mtume wake sehemu iliyokuwa sawa, iliyokuwa safi, yenye neema. Kwa hivyo ilikuwa ni furaha kwa Aba Ayyub, lakini ni ghira kwa watu wengine, na kama wanamuonea wivu. Subhanallah, ameyapita majumba mengi miat, amekuja kwa Aba Ayyub radhiyallahu ta'ala anhu. Ndio maana al-Imam akasema kafa bihi fakhra, ilikuwa inatosha hii kuwa ni fahari kwamba amekwenda nyumbani kwake na mtume amelala nyumbani kwake. Ndiyo nyumba ya kwanza mtume anaingia kufika Madina.
Ujue kwamba amechaguliwa min fawqi sab'i samawati. Allah subhanahu wa ta'ala ameteua nyumba ya Abu Ayyub. Hakuiteua tu, bali nyumba hii ilikuwa iko sawa. Nyumba hii ilikuwa ni nyumba ya amani, ndiyo tafsiri yake. Na ndio maana Mola Jalla wa Ala akaiteua nyumba hiyo. Qala, anasema wa hamala mataa, na Abu Ayyub akachukua mizigo ya Bwana Mtume baina yadaihi, mbele yake, wakaannama, na kama kwamba alivyojiona, yahmilu kunuza dunia, amebeba mali za dunia nzima, kulliha, yote yote ni yeye tu. Subhanallah. Wa madha bihi ila baitihi, mizigo akazama nayo ndani ya nyumba, ketia kwenye nyumba yake. Alhamdulillah. Kana manzilu Abi Ayyub, ilikuwa nyumba ya bwana Abu Ayyub radhiyallahu ta'ala anhu, yataallafu min tabaqatin, ilikuwa imejigawa tabaka mbili, fawqaha uliya, juu yake ambako ni sehemu ya juu, fa akhla al-uliyata min mata'ihi, na mwenyewe alikuwa ameiacha sehemu ya juu kwa ajili ya mizigo yake, wa mata'i ahlihi, na mizigo ya watu wake, liyanzila fiha afwan. Qala kana manzilu Abi Ayyub, ilikuwa nyumba ya bwana Abu Ayyub, yataallafu min tabaqatin fawqaha, imepangika imejengeka na tabaka moja juu. Kwa hivyo ilikuwa ni ya kigorofa kimoja juu nyumba yake. Uliya ambayo ya juu, min fawqiha uliya. Fa akhla al-uliyata, akakusafisha juu Abu Ayyub. Fa akhla uliyata, akakusafisha kule juu, min mataihi, akaondoa mizigo yake, wa matai ahlihi, na akasafisha mizigo ya watu zake. Kwa nini? Liyanzila fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ili afikie bwana Mtume alayhi salatu wa azka taslim. Kwa hivyo alipofika akatia mizigo ndani, kisha akapanda juu akasafisha vizuri ili bwana Mtume afikie. Qala lakinna an-nabiyya, lakini bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam athara alaiha at-tabaqata sufla, yeye alipendezewa na akachagua, athara ikhtara, alichagua tabaka ya chini. Akamwambia Abu Ayyub, mimi nitakaa chini. Athara yani ikhtara, alipenda tabaqati sufla, abakie sehemu ya chini. Akamwambia Abu Ayyub, juu utakaa mwenyewe, sisi tutakaa chini. Bas famtathala Abu Ayyub, akakubali Abu Ayyub li amrihi, amri ya Mtume kwamba mwenyewe anataka abakie chini. Wa anzalahu haithu ahabba, na Abu Ayyub anzalahu, akamweka bwana Mtume, akamkaribisha bwana Mtume haithu ahabba, alipopenda mwenyewe. Basi kama unapenda chini, bakie chini. Qala al-Imam rahmatullah, walamma aqbala al-laylu, sasa wakati usiku ulipoingia, watu wanataka kuishi sasa, kulala. Walamma aqbala al-lailu, wakati ulipofika usiku, wa awa rasulu salawatullahi wa salamuhu, na akaelekea bwana Mtume ila firashihi, kwenye kitanda chake alichoandaliwa. Saida Abu Ayyuba, alipanda Abu Ayyub wa zawjuhu, na mke wake, ila al-uliya, katika sehemu ya juu. Wakapanda sehemu ya juu. Wama in aghlaqa alayhima babaha, na hawajamaliza kufunga mlango wao wa juu, wakaona lo, tumefanya kosa. Wama in aghlaqa, na hawajamaliza kufunga alayhima, kwa wao, babaha, mlango wao, hatta altafata Abu Ayyuba, mpaka akamuelekea Abu Ayyub ila zaujatihi, mkewe. Hawajafunga mlango wao wa juu kutaka kupumzika, Abu Ayyub akamuelekea mkewe, waqala laha, akamwambia waihaki, hando nini? Waihaki ni kalimatu zajiri. Waihaki yani wailak, ole wetu kabisa, tumefanya nini hivi? Waihaki, vipi? Madha sanana, hatumefanya nini hivi? Sisi tukae juu halafu mtume awe chini, tumekosea. Waihak, madha ma sanana, tumefanya jambo gani hivi? Madha sanana, tumefanya nini sasa? Anamwambia mke wake, madha sanana, tumefanya nini? Ayakunu rasulullahi asfala, Hivi kweli mjumbe wa Allah awe chini, wa nahnu a'la minhu, na sisi tuwe juu yake? Inaingia akilini hiyo? Haiwezi kuingia akilini. Mjumbe wa Allah awe chini kisha sisi tuwe juu yake? Abadan. Akamwambia anamshi fauqa rasulillah, maana yake sisi tunatembea juu ya mtume, sio? Anamshi fauqa rasulillah, hivi sisi maana yake tunatembea kweli juu ya mtume? Anamuuliza mkewe. Anasiru baina nabii wal wahi, hivi sisi tutembee baina ya mtume na wahi? Inna idhan lahalikun, kwa hakika sisi tutakuwa tumeangamia, tulichokifanya hakiko sawa. Anazungumza na mkewe na usiku ushaingia, hawawezi kuteremka tena wakamuamsha mtume. Mtume kashapumzika. Wakawa wanalaumiana wao kwa wao, sasa mtu mke na mtu mume, yani mtu na mkewe au mtu na mumewe. Qala wasukita fi aidi zawjaini, sukita maana yake wakatahayyar, wakangia lawama, wakajilaumu, wakahuzunika. Ni neno la Kiarabu. Ukisema sakata fi yadaihi, yani amejilaumu. Sakata fi yadaihi. Wa wasukita fi aidi zawjaini, na wakahuzunika watu wawili hawa. Wa huma yala yadriyani ma yafalan, lakini wao hawajui wafanye nini. Sawa, tayari washajua kwamba ni kosa, lakini wafanye nini? Hawawezi kuteremka kwenda kumwamsha mtume tena alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo itabidi wabakie tu mpaka siku ya pili, wataanza mazungumzo mapya. Qala al-imamu rahmatullah, walam taskun nafsahuma, wala nafsi zao hazikutulizana tena kwamba basi basi lala mpaka kesho. Nafsi hazikutulizana bwana. Kushuka chini wakamwamsha mtume hawawezi, lakini na wao kulala hawawezi. Kwa hivyo watafanyeje? Qala al-imamu rahmatullah, walam taskun nafsahuma, wala hazikutulizana nafsi zao, baadha sukuni, hata baadhi ya utulivu mdogo, illa isipokuwa hina nhaza, wakati walipojitenga, ila janibil uliya, pembezoni mwa juu walikokuwa, alladhi la yaqa'u fawqa rasulillah, sehemu ambayo haitokuwa juu ya mtume. Mfano mtume amelala kwenye chumba hapa, basi wao kule juu wakaenda wakajitenga pembeni ambako huko sio juu ya mtume. Sema huko kidogo afadhali, lakini bado ni juu. Wao wanakata pale juu kwamba hapa kwa tulipo hapa ni sawa sawa. Kwa hivyo wakaenda wakajitenga pembeni kule, tena hakuna kulala, wakakaa tu wenyewe wanazungumza, hivi tulivyofanya leo haviingia akilini. Qala al-Imamu rahmatullah, ila hini inhaza, mpaka wakati walipojitenga, ila janibil uliya, pembezoni mwa jengo la juu, alladhi, sehemu ambayo la yaqa'u, haioani, haikai, yani la yaqa'u, haitukii, fauqa rasulillah, kuwa ndiyo mwelekeo wa juu ya alipo bwana mtume. Waltazamahu, na wakajilazimisha sehemu hiyo, la yubrihani, hawakuondoka. Na hazikutulizana nafsi mbili ya Abu Ayubu na mke wake, baadha sukuni, hata baadhi ya utulivu, yani hazikutulia hata kidogo, illa hina nhaza, isipokuwa wakati walipojitenga, ila janibil uliya, pembezoni mwa nyumba juu, alladhi, sehemu ya juu ambayo la yaqa'u fawqa rasulillah, haitokuwa juu ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Waltazamahu, na wakajilazimisha kubakia huko huko juu na sehemu hiyo hiyo ya pembeni, la yabrahanihi, hawakuondoka huko, illa mashiyaini, isipokuwa walikuwa wanatembelea ala al-atrafi, kwa ncha za vidole, mutabaidaini anil wasati, kwa kujiepusha katikati alipoishi mtume. Kwa hivyo wakawa wanatembea pembezoni kidogo kidogo kwa ncha ya vidole ili mtume asipate mshtuko. Qala al-Imamu rahmatullah, falamma asbaha Abu Ayyub, Wakati alipoamka Abu Ayyub, qala linnabii alayhi salatu wasalam, alikuja kwa bwana mtume akamwambia, wallahi ma ughmidha lana jafnun, halijafumbwa kwetu sisi jicho, fi hadhihi llaila, usiku huu hatujalala sie, la ana, siyo mimi mwenyewe, wala umma Ayyub, wala Ummu Ayyub naye hajalala pia, anamhadithia bwana mtume. Faqala alayhi salatu wasalam, bwana mtume akamuuliza, wa mimma dhaka ya Aba Ayyub, na kwa nini basi hamkulala? Kitu gani tena hata msilale? Qala Abu Ayyub akamwambia, dhakartu anni, nilikumbuka kumbe mimi ala dhahri baiti, niko juu ya nyumba, anta tahtahu, kumbe wewe uko chini. Nilipokumbuka hivyo sikuweza kulala. Dhakartu, nilikumbuka, anni ala dhahri baiti, mimi niko juu ya nyumba, anta tahta, ambayo wewe uko chini. Wa anni, na mimi, idha taharaktu, wakati nitapotingishika kule juu, tanathara alaika alghubaru, yatajipukutisha, tanathara, yatapukutika, yatadondoka, alaika, kwako wewe, alghubaru, mavumbi yatakuangukia, faadhaka, yatakuudhi. Kwa hivyo nimeona haiwezekani mimi kubakia juu bwana, bora wewe uende juu. Thumma, ikisha, anni ghadautu bainaka wa baina alwahi, nimejiona niko baina yako na baina ya wahi, niko katikati, siwezi mimi hivi. Wewe uko chini, wahi uko juu, mimi niko katikati. Maana yake nini? Wa wahyun min indillahi subhanahu wa ta'ala. Faqala lahu rasulu alayhi salatu wasalam, bwana mtume akamwambia akasema, hawwin alayka ya Aba Ayyub, jipunguzie. Hawwin alayka, jipunguzie, maana yake poa, hebu tulizana, usiwe na qalaq, usiwe na huzuni, usiwe na wasiwasi. Hawwin alayka, jipunguzie mashaka, jipunguzie wasiwasi, tulizana. Hawwin alayka, tulizana, ya Aba Ayyub, innahu, kwa hakika nikwambie, arfaqu bina, kinachofanana na sisi, arfaqu bina, kinachokubaliana na sisi, annakuna fi sufli, lazima sisi tuwe chini. Usiwe na wasiwasi, lazima sisi tuwe chini. Kwa nini? Mtume akatoa ila likathrati man yaghshana minan nas, kwa wingi ya wanaotutembelea katika watu. Mimi natembelewa na watu wengi, sasa nikaji nitakukera na wewe chini vile vile. Kwa hivyo wewe mwenyewe nenda juu, mimi niachie chini, kwa sababu watu wanaokuja ni wengi. Kathratu man yaghshana minan nas, ni wengi wa watu wanaotutembelea, wanaotujia ni wengi. Kwa hivyo sisi panapotufaa ni chini zaidi kuliko juu, wacha tukae chini. Qala Abu Ayyub, anasema Abu Ayyub radhiyallahu ta'ala anhu, famtathaltu, nikakubali. Famtathaltu, nikalifanyia kazi, nikakubali, liamri rasulillah, amri ya bwana mtume, ila an kanat lailatun, mpaka siku moja ikafika usiku fulani. Kwa hivyo akakubali mtume, akaendelea kubakia chini mpaka usiku fulani, ndo anatuambia qala ila famtathaltu liamri rasulillah, nikafanyia kazi amri hii ya bwana mtume, nikabakia juu, akabakia chini, ila mpaka ankanat, ikatokea lailatun barida, usiku mmoja wenye baridi sana. Fankasarat lana jarratu, kikavunjika kitungi kwetu sisi. Jarra ni kihando cha udongo, mahando yale zamani. Kwa hivyo kikavunjika kihando chetu sisi. Wa uriqa mauha, na yakamwagika yakatiririka maji yake, fil uliya, kutoka juu. Sasa hii ikawa ni mtihani sasa. Faqumtu ila almai, mimi nikenda pale penye maji, wa ana mimi wa Ummu Ayyub na Ummu Ayyub, walaysa ladaina illa qatifa, na tulikuwa hatuna isipokuwa kipande kiduchu cha nguo, qit'atu min almukhammal, kipande cha nguo, shuka. Tulikuwa tuna shuka moja tu, kunna natakhidhaha lihafa, tulikuwa tunalifanya ni shuka la kujifunikia tu. Hilo ndo tulikuwa nalo. Sasa tufanye nini? Lazima tuyazuie maji kwa hili shuka, kwa sababu tukiacha yatatiririka, yatamfika Mtume alayhi salatu wa azka taslim. Kwa hivyo wakalichukua, wajaalna nunashifu, na tukawa sasa tunakukuta, yani tunafyonza biha, kwa kutumia lile shuka, almaa, yale maji, tukawa tuna yafyonza yale maji kwa kutumia shuka.
Khaufan min an yasila ila rasulillah, tunaogopa maji yasijepenye yakamfika Mtume alayhi salatu wa azka taslim. Falamma kana sabahu, amma ilipofika asubuhi siku hiyo sikuweza kuvumilia, lazima Mtume sasa aje juu. Falamma kana sabah, wakati ilipofika asubuhi, ghadautu ala rasulillah, nilikwenda kwa bwana Mtume. Wa qultu, nikamwambia, bi abi anta wa ummi, baba na mama na mimi ni kwa ajili yako. Kwa hivyo nakuwa pia kabisa, inni akrahu, mimi nachukia, an akuna fawqaka, mimi sipendi niwe juu yako. Nikwambie tu, ile mara ya kwanza nilikuja na sababu, kwa sababu utapata vumbi, kwa sababu mimi sitaki tena. Akrahu, mimi nachukia kabisa, an akuna fawqaka, kuwa niwe juu yako, wa an takuna asfala minni, na wewe uwe chini. Mimi jambo hili halinifurahishi, mimi hili jambo silipendi. Thumma qasastu, anasema Abu Ayyub, thumma qasastu alayhi khabar aljarra, kisha nikamsimulia habari ya kile kiando kilichovunjika. Fastajaba li, bwana Mtume akanikubalia, kama ndo hivyo basi wacha mimi niende juu. Wasaida ila aluliya, na bwana Mtume akapanda juu. Wanazaltu, na nikaterenka, ana Abu Ayyuba anasema nikaterenka mimi, wa Ummu Ayyuba ila sufli, nikaterenka chini. Sasa kwa hiyo Mtume atapanda juu na wao watakuja chini. Aqama an-nabiyu alayhi salatu wasalam, alikaa bwana Mtume mtukufu fi baiti Abi Ayyub, katika nyumba ya Abu Ayyub, nahwa min sab'ati ashhuri, kama miezi 7 hivi, zaidi ya miezi 7 aliishi. Hata tamma binau masjidihi, mpaka ikatimia kujengwa kwa msikiti wake bwana Mtume, fil ardhi alkhala, katika ardhi ile ya pale, allati barakat fiha naqa, ambayo ndo alikwenda akaanguka naqa, ndio ukajengwa msikiti huu wa Mtume uliopo leo. Ulipomaliza akajengewa pembezoni mwa ukuta wa Mtume, ukajengwa kila kijumba cha Mtume. Kwa hivyo akajengewa chumba chake ubavuni kwa masjid, na dirisha likakatwa hapo hapo. Kwa hiyo kila chumba kimoja cha Mtume na mlango wake upo hapo. Akitoka nyumbani anaingia msikitini, akitoka nyumbani anaingia msikitini. Na Abu Bakar ni Siddiq, Mtume akasema na yeye pia atolewe mlango, wengine watapita milangoni kwa kawaida, lakini Abu Bakari akitoka nyumbani kwake msikitini, mlango ndio huo na dirisha hilo hilo. Na Mtume alayhi salatu wasallam vyumba vyote takriban 9, basi kila chumba na mlango wake wa msikiti. Mpaka karibu na kufa Mtume alayhi salatu wa azka taslim akaamrisha milango yote, dirisha zote zifungwe, ibakishwe dirisha ya Abu Bakar bas peke yake. Kwa hivyo milango yote hii ya vyumba vya Mtume ikafungwa, ukabakishwa mlango wa Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu warda. Qala al-Imam rahmatullah, mpaka ulipotimizwa msikiti wa bwana Mtume sehemu ile aliyoanguka naqa, fantaqala ila alhujurati, bwana Mtume ndo akatoka nyumbani kwa Abu Ayyub akaelekea katika vyumba vyake, allati uqimati haula almasjidi, ambavyo vilisimamishwa na kujengwa pembezoni mwa msikiti, masjidi lahu, pembezoni mwa msikiti wake, wali azwajihi, na vyumba vya wake zake. Faghada jara li Abi Ayyub, kwa hivyo akaondoka mwa Abu Ayyub akawa ni jirani wa Abu Ayyub, ni pale pale ni jirani wake. Anasema al-Imamu rahmatullah, akrim bihima, ni utukufu ulioje kwa hao wawili, mimujawiraini, na jirani wawili waliokuwa tukufu. Yani ni ujirani mzuri kabisa waliokuwa nao Mtume na jirani wake. Ameondoka, lakini angalia, Mtume alikuwa anashare kwa Abu Ayyub. Ikifika wakati fulani wa kula anakwenda kula. Alikuwa analelewa mule mule, ndio amekaa mule miezi 6. Kwa hivyo Abu Ayyub akamwambia Mtume, unaondoka lakini chakula chako kipo. Sawa. Kwa hiyo Mtume anakaa, alafu fika muda wake anakwenda kula. Anakaa, anakwenda kula, ana sahani yake maalum kwa Abu Ayyub radhiyallahu ta'ala anhu. Qala, anasema al-Imam rahmatullah, ahabba Abu Ayyuba, alipenda Abu Ayyub Rasulullah, alimpenda bwana Mtume sana. Ahabba Abu Ayyuba Rasulullah, alimpenda Abu Ayyub bwana Mtume alayhi salatu wa azka taslim, Hubban, mapenzi ambayo malaka alaihi qalbahu wa lubbahu, yalimiliki moyo wake na akili yake yote. Ni mtume tu basi, hakuna chingine. Lakini wa ahabba ar-rasulul karimu, na mtume mtukufu na yeye akampenda Aba Ayyuba, akampenda sana Abu Ayyubu jirani wake, mwenyeji wake, hubban, mapenzi ambayo azala al-kulfata, yaliondoa kialafa, yaliondoa uzito kulfa, yaliondoa uzito fima bainahu wa bainahu, yaliyo baina yake na baina yake hakukuwa na uzito. Waja'alahu yanzuru ila baiti Abi Ayyub, na bwana mtume akawa anaiangalia nyumba ya Abu Ayyub kaannahu baituhu, kama kwamba ni nyumba yake, yani anaiangalia kama nyumba yake. Yaqulu al-Imam rahmatullah, haddatha Ibn Abbas qala, Ibn Abbas anatuhadithia kisa, anasema hivi: kharaja Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu bilhajira. Abu Bakar siku moja alitoka mchana. Alhajira ni nusu ya mchana, jua kali linawaka, sehemu ya mapumziko hiyo ya kailula, ya kulala kidogo, lakini hapa laliki. Alitoka Abu Bakar siku hiyo. Qala kharaja Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, alitoka Abu Bakar bilhajira nusu ya mchana, ila almasjidi, akaelekea msikitini. Faraahu Umar radhiyallahu ta'ala anhu, Umar akamuona Abu Bakar, mbona nyakati hizi alizokuja sizo, lakini na wewe mbona vile vile sizo? Kwa hivyo lazima waulizane, haya wewe umekuja kufanya nini na wewe umekuja kufanya nini? Ni sehemu ya kulala yeye, mbona mko msikitini tena? Faqala, akasema Umar kumwambia Abu Bakar, ya Aba Bakar, ewe Abu Bakar, ma akhrajaka hadhihi saa, saa hizi mbona umetoka nyumbani? Kilichokutoa nini saa hizi? Saa hizi kilichokutoa ni nini? Kwa sababu ni wakati nusu, halafu ni jua kali, watu hawatoki wapumzika. Kilichokutoa saa hizi ni nini? Faqala Abu Bakar akamwambia, ma akhrajani, hakuna kilichonitoa illa ma ajidu, isipokuwa kile ambacho nakisikia, min shiddatil ju'i, njaa baba hakukaliki nyumbani, njaa nahisi njaa, napita huko mitaani alau nipate chochote. Yaani watu walikuwa na shida sana, lakini walipambana. Sisi mtu akiona njaa kidogo hapana ibada tena, atamlaumu Mola tu tena, haya sawa, ndo alivyo kwa hii hali hivi hivi. Subhanallah, anamtukana Mola kwa sababu ya mtihani mdogo. Abubakar ni Siddiq amepata njaa mpaka hakulaliki, usingizi hauji bwana, teimu za mapumziko yeye akakutwa yuko nje. Umar anamuuliza kilichokutoa ndani nini sasa hivi? Si bure, kuna kitu. Akamwambia naam, akhrajani ma ajidu, kilichonitoa ni kile ninachokisikia, min shiddatil ju'i, njaa kali, siwezi kupata usingizi. Faqala Umarun, Umar akamwambia, umegusa sehemu sio bwana. Wa ana wallahi, na mimi wallahi, ma akhrajani ghairu dhalik, hakuna kilichonitoa isipokuwa ni hicho. Kabla ya kuulizwa na wewe unatafuta nini, mwenyewe akasema tu wallahi, na mimi nyumbani hakulaliki, ndio kaniona hivi, njaa kali. Kumbe sote pamoja eh. Sasa tuelekee wapi? Tuelekee wapi? Hawajamaliza akatokea Mtume. Qala al-Imam rahmatullahi ta'ala alayhi, fabainama huma kadhalik, wakati wao wawili Umar na Abu Bakar wako katika mambo hayo wanazungumziana njaa ilivyowapiga, basi idh kharaja alayhima Rasulullah, punde akawatokea na wao bwana Mtume, faqala, akawauliza wote kwa pamoja, ma akhrajakuma hadhihi saa, nyinyi mnatafuta nini saa hizi? Mbona mmetoka saa hizi, saa mbaya, sio saa za kuwa nje hizi. Ma akhrajakuma hadhihi saa, kitu gani kilichokutoeni katika saa hizi majumbani kwenu? Qala, wakamjibu bwana Mtume, wallahi tunakuwa pia ma akhrajana, hakuna kilichotutoa illa ma najiduhu, isipokuwa kile tunachojisikia fi butunina, katika matumbo yetu, min shiddatil ju'i, bwana Mtume tuna njaa, njaa kali, hakulaliki. La hey.
Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akamwambia, wa ana, na mimi, walladhi nafsi biyadihi, mimi naapa na yule ambaye nafsi yangu iko kwake, ma akhrajani, hakuna kilichonitoa na mimi, ghairu dhalika, ndo hicho hicho, na mimi hakukaliki. Kwa hiyo na mimi napita huku nje nje na lao unaweza ukatokea chochote. Qala, kisha Bwana Mtume akamwambia, quma ma'i, nimekumbuka, tuondokeni. Quma ma'i, simameni pamoja nami tuondokeni. Fantalaqu, wakaondoka wakaelekea. Faatau baba Abi Ayyub, wakaja mlangoni kwa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Bwana Mtume ni kwa mwenyeji wake, twendeni tuanzeni hapa mwanzo. Basi wakana Abu Ayyub, na alikuwa Abu Ayyubu yadakhiru li Rasulillah, alikuwa anamwekea Bwana Mtume kila yaumi, kila siku taama, chakula. Kila siku alikuwa anamwekea chakula Bwana Mtume. Fa idha abtaa anhu, wakati akichelewa Bwana Mtume kwenda, walam yati ilaihi, na asende tena kula, fi hinihi, wakati wake waliopangiana. Yani ikifika wakati ambao Mtume ana kawaida ya kufika na hakufika, basi at'amahu li ahlihi, alikuwa chakula kile huwapa watu zake. Tena kuleni, inaonekana leo Mtume hatokuja, kuleni nyinyi. Falamma balaghu albaba, wakati walipofika mlangoni, kharajat ilaihim Ummu Ayyub, aliwatokea Ummu Ayyub, waqalat, mama akamwambia, marhaban binabiyillahi, karibu sana mjumbe wa Allah, wa biman ma'ahu, na aliye pamoja na mjumbe wa Allah, karibuni. Faqala laha, Bwana Mtume akamwambia mama, faqala laha an-nabiyu alayhi salatu wasalam, Bwana Mtume akamwambia mama Ayyub, aina Abu Ayyuba, Abu Ayyubu yuko wapi? Haya ni mambo ya kiume, huwezi kumwambia mwanamke naona njaa, la la la, mwite mzee aje. Aina Abu Ayyub, yuko wapi Abu Ayyub radhiyallahu ta'ala anhu? Fasami'a Abu Ayyub sauta an-nabi, Abu Ayyub akasikia sauti ya Mtume. Wa kana ya'malu fi nakhlin, na alikuwa anafanya kazi kwenye mitende, karibillah, karibu sana na nyumbani kwake. Fa aqbala yusri'u, basi akaelekea haraka kuja kwa Bwana Mtume. Wa huwa yaqulu, huku anasema, marhaban bi rasulillahi wa biman ma'a, karibu sana mjumbe wa Allah na walio pamoja naye, karibuni nyote. Thumma atba'a qaila, kisha akaendelea kusema Abu Ayyub, ya Nabii Allah, ewe mjumbe wa Allah, laisa hadha, sio huu, bilwaqti alladhi kunta taji'u fihi, sio wakati wako unaokuja huu, mbona umeharakia leo? Kweli chakula chako kinaikwa hapa, lakini si saa hizi, umewahi sana. Kaona kumbe bado msosi. Sasa tufanye nini hapa? Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah tabaraka wa taala, laisa hadha, sio muda huu, bilwaqti alladhi, wakati ambao kunta tajiu fi, ambao unakuja, sio huu. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akamwambia, sadakta, kweli huu muda sio ninaokuja. Thumma intalaqa Abu Ayyub ila nakhili, kisha Abu Ayyub akajua kwamba hawa wana shida, wasingekuja hapa watu watatu wote wana shida hawa. Thumma intalaqa ila nakhilihi, kisha akaondoka akaenda kwenye mitende yake. Faqata'a minhu ghidhqa, akakata kitawi kizima, akakata kitawi kizima. Na mwanadamu ameitwa bashar, ameitwa bashar kwa sababu yubashir, mwenyewe anatoa habari. Jamani, ukimwona tu unajua kwamba huyu amekuja omba, huyu ana shida, huyu anatafuta kitu, huyu hakuna haja. Ukigundua kwamba mtu ana njaa, hakuna haja ya kumuuliza vipi, lakini kushashiba, usimuulize hivyo. Na zaidi mgeni. Amsoma Abu Ayyub kwa Ibrahim, alipoona tu malaki bila ya kuuliza nyie nani, akaenda akawachomea ndama. Na yeye hakuuliza Mtume je, kile anajua tu kwamba huu sio muda mliokuja, lakini wana shida. Basi akenda akachuma kitawi kizima, fihi, kwenye kitawi hicho, tamrun, kulikuwa na tende, wa rutabun, na rutabu, wa busurun, na busur. Sisi jamani, tende tu zote zote sisi tukila tunajiramba, tende iko sawa, tende iko sawa eti. Lakini wao wenyewe wao wanaanza kula rutab. Ukila hizi rutab huzipendi hizi nyingine, ni tende una ile iko kwenye mti inaiva vizuri kabisa, kwa hiyo inakuwa tamu nzuri, na wenyewe wanakula hizo sana. Kwa hiyo mpaka wazikaushe kidogo, kisha wazirejeshe kwenye nani, wazina, halafu ndo wazitia kwenye pani, ndo tunakuja kula sisi.
Muda umepita, lakini zote tamu, lakini zinapishana. Wenye kitabu huko amesema tamru inajulikana, tende ni tende hizi za kawaida. Ama rutab ma tadhiju fi tamri min tamri an-nakhil, ni zile ambazo zinaiva sasa hivi. Wa busurun ma lam yaktamil nadhijuhu, ni zile kangawichi. Watu wa mashamba makangawichi, yani ubivuni iko na uchanga, yani bado mbichi lakini inaiva iva ile, iko kati na kati, si mbivu wala si mbichi sana, yani kuna ubichi kuna na ubivu. Ewa. Na rutab ni ile tayari ishaiva lakini bado iko kwenye mti. Rutab tosa tunaita rutab tosa nzuri, ambazo kila zile wakati ule ndo Allahu musta'an. Qala, akasema kitabu hicho kilikuwa kina tamrun wa rutabin wa busurun. Basi akaja nacho kwa bwana mtume, faqala alayhi salatu wasalam, bwana mtume akamwambia, ma aradtu an taqta'a hadha, sikupenda ukikate hichi kitawi. Yani kama mtume anampa laumu, sikupenda ukikate hichi kitawi, kwa nini ukakata? Ala janaita lana min tamri, si ungetuchumia hizi tende tu, kwa nini umechuma na hizi nyingine hazijapea? Qala, bwana Ayub akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ahbabtu an taakula min tamrihi, mimi nimependa ule tende, wa rutabihi, na ule rutabi za kitawi hichi, wa busrihi, na ule busri. Nimetaka zote tatu uonje hizi, ndio maana nikachukua kitawi chote hichi, kwa sababu zote zinalika. Wala adhbahanna, tena nakwambia huu ni mwanzo tu, nataka nikawachinjie. Tulieni, hizi tende anzeni mwanzo tu. Wala adhbahanna, na wallahi nitakuchinjieni, laka, wala adhbahanna laka aidha, na nitakuchinjia pia upate supu kidogo. Faqala, mtume akamwambia, in dhabahta, ukichinja huko, fala tadhbahanna dhata labani, usije ukachinja anayenyonyesha. Kama ana mtoto usimchinje, tafuta ambaye hana maziwa, chinja wa kawaida, usije ukamdhulumu mtoto. Fa akhadha Abu Ayyuba jadiya, Abu Ayyuba akachukua kondoo kidama, fadhabahahu, akakichinja. Thumma qala limraatihi, kisha akamwambia mkewe, aajini wa akhbizi lana, kanda unga utufanyie mikate. Aajini, kanda unga, wa akhbizi lana, na ututengezee mikate sisi. Wa anti a'lamu bil khabz, anamwambia na wewe unajua mikate ya wageni, hii ni mikate ya wageni. Thumma akhadha nisfa aljadi, kisha akachukua nusu ya nyama, fatabakhaha, akaipika supu. Wa amada ila nisfihi, na akaichukua nusu nyingine, thani ya pili, fashawahu, akaichoma. Nyama choma na supu. Allahu zan. Falamma nadhija at-ta'amu, chakula kilipoiva, wa wudhi'a baina yaday nabii, na kikawekwa mbele ya bwana mtume wa sahibaihi, na rafiki zake Abu Bakar wa Umar. Akhadha ar-rasulu qit'ata, kwa sababu bwana mtume alichukua kipande min aljadi cha nyama, wa wada'aha fi raghifin, akakiweka kwenye mfuko. Waqala, akamwambia, ya Aba Ayyub, ewe Abu Ayyub, badir, ondoka haraka, wahi, badir, harakia, bihadhihi alqit'a, na kipande hichi cha nyama, ila Fatima, nenda kwa mwanangu kampe Fatima. Fa innaha, kwa sababu mwanangu, lam tusib mithla hadha mundhu ayyam, hajaonja mfano wa nyama hii, chakula hichi siku nyingi. Kwa hiyo naye kampatie zawadi kidogo. Jamani, hii ni kawaida wanaume, lakini hatujipendekezi. Sitaki ni walaume sana, lakini wazee wanapenda wanawake kuwapelekea zawadi, lakini na wanawake wanajipendekeza kwa wazee wao. Si wanaume tunajitia pambani. Kisha pata nyumba yako wewe tena kwa wazee labda ukwae tu, lakini hakuna shea tena. Lakini watoto wa kike hawaachi kupeleka zawadi kwa wazee wao. Kukipikwa cha tunu, haya mpelekee babu yako, mpelekee bibi yako. Lakini na bibi kule na babu kule, na yeye anamtizama sana mtoto wake wa kike. Wala tusingie roho mbaya, ndio mambo yalivyo. Hata wewe utafanya hivyo na utafanyiwa hivyo na wajukuu zako. Wajukuu wa kiume wao ni maudhi tu mara nyingi. Mara nyingi inakuwa wajukuu wa watoto wa kiume Basi wewe kaa kuudhiwa tu. Lakini wajukuu wa watoto wa kike wanakuja na heshima, kwa sababu siku zote wanakuja kuchukua zawadi, wanaleta zawadi, kwa hivyo wanakuwa na heshima kidogo. Ndo mambo hayo, ndo mambo, sio kwamba inakuwa vipi, ndo ilivyo tu, automatic inakuwa kama hivyo, ila marrahimallah. Kwa hiyo ndo mambo yalivyo hivyo. Ala kuli hali, basi mtume aka na mama Fatima naye alikuwa ndo hivyo hivyo. Lakini kula anambia wajukuu zake, mpelekeni babu yenu kidogo akaonje na yeye. Mpelekeni babu yenu akaonje. Taib, na tulisema siku moja kwamba hata hivyo ndivyo ilivyo, watoto wa kike wana huruma kuliko watoto wa kiume. Ndio mambo yalivyo. Ni ada. Na ukitaka hivyo jaribu, tafuta mtoto wako wa kiume umwambie, hebu kesho au jioni, hebu nenda niletee 10,000. Hata kushangaa kweli kweli, mzee sasa 10,000, kwani kuna tatizo gani? Hata kuuliza mpaka ukaribie kumsamehe. Na pengine yakwambia sasa kwamba leo kidogo hivi hivi, ili mradi hutopewa, na ukipewa tena kushachoka. Lakini mtoto wa kike atakwenda kopa, wala hakuulizia nini. Ana shida kidogo, basi subiri kidogo, atakwenda kopa akuletee. Na mwana huruma sana ndio kike. Lakini ndo mambo ndo hali ilivyo. Taib, qala, akamwambia Aba Ayyuba, dir bi hadhihi alqit'a, wahi na kipande hichi ila Fatima, mpelekee Fatima, fa innaha lam tusib minhu, kwa sababu hajaonja mithla hadha mundhu ayyam, siku nyingi hajaonja. Alijuaje? Kwa sababu kikiweko na yeye analetewa, anajua kwamba hichi kipo. Ndio maana yake. Falamma akalu, wakati walipokula, washabiu, wakashiba, qala an-nabiyu, bwana mtume alisema, khubuzun wa lahmun wa tamrun wa busurun wa rutabun. Anawakumbusha wale, yani kama anataja ile neema, washakula washashiba. Sasa mtume akasema khubuzun, mikate, wa lahmun, na nyama, wa tamrun, na tende, wa busurun, na tende, wa rutabun, na tende, yani tende aina zote tumekula sasa hivi. Wadamaat ainahu, kisha macho ya mtume yakatoka machozi, kisha macho yakatoka machozi. Waqala, kisha mtume akasema, thumma qala, kisha mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa na yule ambaye nafsi yangu iko mkononi kwake, inna hadha huwa an-naim, kwa hakika hii ndiyo neema, alladhi tusaluna anhu yawma alqiyama, ambayo mtaulizwa siku ya kiyama. Anawaambia rafiki zake, hii ndiyo neema ambayo mtaulizwa siku ya kiyama. Fa idha asabtum, kwa hivyo wakati wote mnapopata mithla hadha, mfano wa neema kama hizi, fadharabtum biaidikum, mukashika kwa mikono yenu, fihi, yani mkala kwa mikono yenu, basi faqulu bismillah, semeni bismillah. Fa idha shabi'tum, na mkisha shiba, faqulu alhamdulillah, semeni alhamdulillahi, shukurani zote ni za Allah, alladhi huwa ashba'ana, ambaye yeye ndo ametushibisha, wa an'ama alaina fa afdala, na akatuneemesha chakula bora kabisa. Semeni maneno hayo. Thumma nahadha, kisha bwana mtume akanyanyuka, ar-rasulu, thumma nahadha ar-rasulu salawatullahi wasalamu alayhi, kisha bwana mtume akanyanyuka, wa qala li Abi Ayyub, akamwambia Abi Ayyub, itina ghadan, kesho njoo, kesho njoo. Wa kana alayhi salatu wasalam, na alikuwa bwana mtume la yasna'u lahu ahadun, hakuna yoyote anamfanyia bwana mtume maarufa wema, illa ahabba, isipokuwa naye bwana mtume hupenda an yujaziahu, anlipe alaihi, kwa wema wake. Na hii ni katika moja ya sunani nzuri kabisa. Usiwe wewe kila siku unaletewa wewe tu, unafanywa wewe tu, unafanywa wewe tu, unafanywa wewe tu. Hii inachosha. Hata kama mtu anacho, kuna kitu na yeye hanacho. Tena inaweza kuwa kitu cha kidogo kabisa, mtu anakupa pengine mchele. Mchele ni nini? Wewe ukitizama jua nini? Basi mpelekee kikuku. Huna kikuku, japo mboga ya matembele, pikie vizuri, njambulie vizuri, mpelekee zawadi yako hii. Jamani, wallahi kuna mtu mmoja nilitoa siku moja historia, ni kweli hakiki. Ni mtu tajiri, pesa anazo inshallah. Nyumba yake iliungua moto. Lakini kulikuwa kuna mama mmoja kila siku anakwenda kuomba chicha, anaanika yule mama.
Jamani, tayari anapewa chicha mwenyewe anakwenda kuanika anika. Pewa chicha anaanika anika. Chicha anaanika. Nyumba ikaingia moto. Ilipoingia moto, watu wakenda wakampa pole sana. Basi siku hiyo akamuona yule mama anakwenda. Nimesikia umepata mtihani. Ehe, ni kweli umepata mtihani kadha, akamsimulia. Sawa, vumilia, ndo mambo kadha kadha haya. Ndio yule mama akafundua kwenye nguo yake. Akamwambia, nipokelea nami zawadi yangu hii, pole yangu. Alipoitizama 500. Ana pesa nyingi, lakini mama hakuacha kutoa zawadi yake naye. Na michango hichi 500 akaichukua. Yaani yule bwana mpaka leo hamsahau yule mama alivyomfanyia. Mpa 500. Hana kitu maskini. Sasa sisi tunataka tuwe na kingi. Maadamu mtu anakufanyia wewe, mfanyie wema japo hicho unachokiona kidogo. Mfanyie hivyo hivyo. Tafuta chochote naye mzawadie. Yuhab. Kwa hivyo mtume alikuwa ukimfanyia wema lazima akurejeshee wema naye analipa. Qala al-Imam rahmatullah, bwana mtume akamwambia njoo kesho. Wakana alayhi salatu wassalam, na alikuwa bwana mtume la yasna'u lahu, hamfanyii bwana mtume ahadu, mtu yoyote hamfanyii bwana mtume maarufa wema, illa isipokuwa ahabba, alikuwa anapenda sana bwana mtume an yujaziahu, amlipe yule mtu alaihi, katika jambo alilolifanya. Lakini Aba Ayub lam yasma' dhalik, lakini mtume alipomwambia Aba Ayub kesho njoo, hakusikia. Lakini sahaba amesikia. Faqala lahu Umar, Umar ridwanullahi alayhi akamwambia, inna nabiyya, bwana mtume, yaamuruka an ta'tiyahu ghadan, anakuamrisha umfike kesho, ya Aba Ayub, ewe Abu Ayub, kwa hivyo kesho uje. Faqala Abu Ayyub sami'an wa ta'a li rasulillah, basi nimesikia na natii amri ya mtume, nitakuja kesho. Falamma kana alghadun, ilipofika siku ya pili, dhahaba Abu Ayyub ila nabi, alikuja kwa bwana mtume alayhi salatu wasalam, fa'atahu walidatan, alipofika mtume akampa walida, mwanamke mtumishi, kijana wa kike, akamwambia basi chukua huyu atakwenda kukusaidieni. Kanat takhdimu, yule mama alikuwa anamtumikia mtume, akamwambia basi chukua huyu. Waqala lahu, wakati anampa sasa, akamuhusia Abu Ayub akamwambia istausi biha khaira, huyu muusie khairi, istausi biha khaira, muusie khairi, atakuwa na makosa, atakuwa na vitu, lakini mfanyie khairi. Akamwambia ya Aba Ayub, fa inna, kwa sababu sisi lam nara minha, hatujaona kwa huyu illa khairan, isipokuwa khairi tu, madamat indana, muda wote aliokaa nasi hapa. Kwa hivyo mtume akamwambia Abu Ayyub, huyu muusie khairi, yani mkumbushe kumbushe. Anakosea, ni binadamu, lakini mkumbushe, muusie mambo ya khairi kila wakati, mwambie fanya hivi, acha hivi, usifanye hivi, kadha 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 kadha, kwa sababu sisi toka tulipokaa naye hatujaona baya lake. Ada Abu Ayyubu ila baitihi, Abu Ayyubu akarudia nyumbani kwake, wa ma'ahu alwalida, akiwa na yule mtoto. Falamma ra'atha Ummu Ayyub, alipomuona Ummu Ayyub, qalat liman hadhihi ya Aba Ayyub. Alhamdulillah, tumshukuru mama. Wangekuwa mama zetu sijui ingekuwaje. Unatoka alafu unarudi na kitoto pangechimbika kabla hujaulizwa. Huulizwi bwana, unaanza huko huko ndo unanionyesha nini sasa? Uambiwe vipi mtu mzima? Hebu subiri kwanza niulize ngala unani. Kwa hivyo aliporudi tumkiwe akamuuliza, haya huyu wa nani huyu? Qala, akamwambia lana, huyu ni wetu, manahana iyaha Rasulullah, ametupa zawadi bwana mtume. Faqalat a'dhim bihi min mani'i, mama akamwambia huyu bwana ni mkubwa kuliko zawadi. Yani hii si zawadi bwana, hii ni kitu kikubwa kuliko zawadi, kubwa kabisa. Wa akrim biha min minha, na hichi ni jambo kubwa zaidi kuliko zawadi. Hii kitu kikubwa bwana, akrim, yani heshimu hii kuliko kitu chochote. Faqala, basi Abu Ayyub akamwambia waqad awsana biha khaira, lakini bwana mtume ametuhusia tumfanyie khairi huyu. Faqalat, mama akamwambia wa kaifa nasna'u biha hatta nunafidha wasiyata rasulillah, sasa tuifanyie khairi gani mpaka tuwe tumekidhi vigezo vya wasia wa mtume? Wewe unahisi tufanye khairi gani? Tufanye khairi gani mpaka tupitishe wasia wa mtume?
Qala Abu Ayyub akamwambia, wallahi la ajidu liwasiyati rasulillah, wallahi mimi sioni wasia wa bwana mtume kuupitisha biha kwa huyu khaira, kilichokuwa khairi min an u'tiqaha, kuliko kumwacha huru. Mimi naona bora nimwache huru. Basi qalat, akasema mama, hudita ila sawab, umeelekezwa kwenye sawabu, umesibu, maana yake umefanikiwa, umepatia. Fa anta muwaffaq, akamwambia wewe bwana umewafikishwa. Thumma a'taqaha, kisha akamwacha huru yule mama. Insha Allah tusimame hapa, tutakuja kumuona Aba Ayubu mwisho wake mpaka kufa kwake Kistintini, kama tulivyoanzia historia yetu. Muombe Allah tabaraka wa taala tawfiki, atusamee makosa yetu, atuingize katika janna bisalami, atufufue ma'an nabiyina wasiddiqina washuhada wa hasuna ulaika rafiqa, wala hawla wala quwwata illa billahi alazim.